Kuja na title ya somo leo ambalo ni tatu linalotuambia kwa nini wachawi humlisha mtu chakula usiku. Mara unakuta unakula nyama mbichi. Ha? Mara unakuta unakula nyama ambayo bado ina damu. Mara unakuta nyama ambayo imekaangwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Na ni aje naweza nikajitoa kwenye singa hizo au mitego hiyo ya kishetani kulishwalishwa nyama? Nikilala sipiti mwezi bado sijalishwa. Nita play clip kwenye somo hili. Majuzi juzi hapa kuna mama ambaye alilishwa haya manyama usiku kupitia maombi yote akayatapika. Na hiki ni kitu ambacho waga ni kitu cha kawaida sana, especially kwa wale ambao wana imani, ni kitu cha kawaida sana. Ukilishwa kitu usiku, ukienda tu kwa mtumishi wa Mungu akuombee, waga yale mambo lazima utayatapika. Lakini sasa kuna watu ambao wamelishwa vitu muda nyuma kabisa, na hiyo vitu hawakuwahi kwenda kwa mtumishi, vikabaki ndani yao. So kuna vitu ambavyo unaweza ukavilishwa usiku na vikajenga makao mabaya ndani yako, lakini kuna vingine ambavyo waga vinakuja kwako tu ili kukupunguza zile nguvu za maombi. Somo letu inaanza katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wake wa 11. Biblia inasema kwamba vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kusimama na kupigana na hila zote za shetani. Kwa nini? Kwa nini mchawi huwaga anataka kumlisha mtu nyama? First reason, mtu anapokuwa katika hali mbaya ya kimwili atakuwa pia katika hali mbaya ya kiroho. Naisha kuwapa watu example. Tuseme huyu mtu ameumwa na huyu haumwi. Ni yupi ndiye ambaye na wote wana experience moja? Ni yupi ndiye ambaye ataomba kwa muda mrefu? Ni yule anayeumwa au yule ambaye asiyeumwa? Wao ni yule ambaye asiyeumwa ndo ambaye waga anaomba kwa muda mrefu always. Hivi kweli nikiwa ninaumwa, kuna siku nishakupanda hapa kwenye madhabahu ninaumwa kabisa, hata ile kupaza sauti waga inashindikana. So mtu ambaye anaumwa hawezagi hata kulitoa neno. Waga pia nyingine argument against wanawake wachungaji, wanawake wahubiri. Nyingine argument nzuri, kwa sababu mwanamke anapokuwa ana mimba au ana ujauzito waga ni sawa sawa kama vile mtu ambaye ameumwa, waga ameregea regea hivi na hivi. Sasa kama huyu mtu anaregea regea kila siku, ni aje atakuwa anatufundisha neno kila siku? Ni kitu ambacho hakieleweki. Bwana tusaidie sana. So ni kitu ambacho hakieleweki. Na kwa wengine tutang'ang'ania. Amen. Now, mchawi lengo yake ya kwanza kukulisha ni kupunguza nguvu. Na mtu ambaye ana potential ya kiroho hawezi akalishwa vitu na mchawi. Watakuja na watakuchukua tu. Wakiona kwamba umeregea, alafu sasa ndo wataanza kukuchukua. Wanakupeleka huko, wanakupeleka huko, wanakupeleka huko. Biggest mistake ambao wanaifanya Wakristo wengi ni ya kwamba wakianza kulishwa vitu au akiota hata ndoto ya kwamba anazini na kitu fulani kwenye ndoto, waga wanavunjika moyo sana, wanashindwa hata kuomba, na hawajuagi kama hiyo ni silaha ya Ibilisi kutaka kuwaiba muda. Shetani anataka kuiba muda wewe na Mungu. Haijalishi ya kwamba kwenye ndoto umefanya kitendo kichafu cha namna gani, usikose kushuka kwenye magoti na kumuomba Mungu wako. Kwa kuwa kuna mambo mengine ambayo utayafanya kwenye ndoto umelazimishwa. Wewe wa kawaida usingelipenda kufanya hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kusimama na kupinga na kupigana na Ibilisi. Sasa tuelewe sehemu moja hapa. Ni aje sasa mchawi amenilisha chakula, ni kitu gani kimetokea? Unapolishwa chakula, kweli umelishwa chakula. Lakini umelishwa chakula kwenye njia ya kichawi. Umelishwa kweli, yani umekikula kweli. Uone ya kwamba umekula nyama ya mbuzi, uone ya kwamba umekula kuku, haujakula kuku, umekula nyama ya mtu. So wakati watu ukiwahi kuota eti ya kwamba unakula nyama usiku, wewe ujue ya kwamba umekula nyama ya mtu, nyama ya misukule, nyama ya wafu, ndio nyama ambao umelishwa usiku. Na ndio maana ni muhimu sana unapoota ya kwamba umekula nyama za kishetani, Nyama za watu. Tafuta mtumishi wa Mungu akuombee ufunguliwe, upitie deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta mtumishi wa Mungu. Usiende kwa nabii wa uongo, tafuta mtumishi wa kweli. Kwa maana hatupambani na binadamu, bali tunapambana na tawala na mamlaka na nguvu za ulimwengu huu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunapambana na majeshi. Kama shetani ana uwezo wa kupiga usingizi, kama shetani ana uwezo wa kukunyima usingizi, kama shetani ana uwezo wa kusababisha accident, hivi kweli shetani anashindwa na kukulisha wewe nyama? Ana huo uwezo vizuri sana. Kuna kitu ambacho niliwahi kukigusia hilo somo, Bwana ikimpendeza nitalifundishaga tena. Wakati mwanadamu amelala ndio waga ni wakati maalum sana wa kiroho kwa Mungu na hata kwa shetani. Ni wakati umelala, shetani ana nafasi kubwa ya kukuroga, ya kukuua. Pia ni wakati umelala, Mungu ana nafasi kubwa ya kusema na wewe, ya kukuinua. Ni wakati umelala. So wakati umelala, always huo umelala na imani pia. Asilimia kubwa ya watu duniani waga wanalala wanahofu. Unakuta amelala lakini analala na oga. Biblia inaandika kwamba hata waoga nao hawataurithi ufalme wa mbinguni. Hauwezi ukaurithi ufalme wa mbinguni na wewe ni muoga. Kuna wengi ambao wananijia wanasema, hivi nawezaje kuota? Mbona sikumbuki ndoto zangu? Wao unapolala wewe haulali ili uote. Unalala ili kulala. Mtu akitaka kuota usiku, waga anapaswa kulala na anatarajia kuota. Ukilala tu unatarajia kuota, lazima uoga unaota, lazima. Na waga pia anapaswa kulala anatarajia kuota jambo ambalo litatoka kwa Mungu. Ukilala na ukitarajia kuota jambo ambalo anataka kutoka kwa Mungu, unataka litoke kwa Mungu, lakini ukapata jambo ambalo linatoka kwa shetani, usimlaumu Mungu. Kesho yake rudi hivyo hivyo tu. Ninakuhakikishia lazima utakuwa unakumbuka hizo ndoto. So ni kwenye ndoto Mungu husema na mtu, kwenye ndoto pia ibilisi naye hufanya vitu. So malaika wa Bwana atakuja kwako, atasimama hapo, anakupa maono, anakupa nini? Wewe kwenye ndoto, wewe utaingia katika ulimwengu wa kiroho, unaanza kuona hivyo vitu. Lakini katika ulimwengu wa kiroho kweli ni malaika wa Bwana alikuja, alidema chumbani mwako na alikupa hayo mafunuo. Chakula kina nguvu ya kumpa mtu nguvu za kimwili, pia kina nguvu ya kumpa mtu nguvu za kiroho. Biblia inasema kwamba moyo yu radhi, lakini mwili ni mdhaifu. Kutuambia kwamba moyo unaweza ukapenda kufanya kitu, au roho yu radhi. Roho inaweza kupenda kufanya kitu, lakini wakati mwili umeumwa, mwili unaumia, mwili mzima hautaweza kwa kuwa mwili umeumia. Au mtu mzima hataweza, mwanadamu hataweza kwa kuwa mwili una maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Well, nikiwa na tatizo ya miguu, ninaweza kuwa nina haja ya kuhubiri, lakini miguu ikinisumbua sitaweza kuhubiri, nasimama. Itabidi tena nikae chini, na nikikaa chini labda upako wa Mungu utapunguka ndani yangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Point. Ninawezaje kujinasua kwenye mtego huu? Na kingine, imesababishwa na nini niwe kwenye mtego huu? Imesababishwa na wewe kutokuvaa silaha zote za Kikristo, za kiungu. Asilimia kubwa ya Wakristo utakuta anaomba usiku, amejivalisha silaha ya usiku, lakini usiku amejivalisha silaha pia ya oga. Yaani kwa anaomba nateketeza, ninaharibu, lakini moyoni mwake naona lakini watakuja leo usiku, watafika leo tena kwa jina la Yesu, watafika leo tena kwa jina la lakini leo watafika leo. Yaani moyoni mwake amejiimanisha kwamba watafika tu, wachawi watafika, wachawi watampiga, wachawi watafanya nini? So isipokuwa anateketeza, isipokuwa anaharibu nguvu za giza, moyoni mwake anajiaminisha kwamba wachawi watafika, wachawi watamuonea, wachawi watampiga vita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mkristo ni mwanajeshi. Lala kama mwanajeshi. Bwana Yesu asifiwe. Lala kama mwanajeshi. Lala ya kwamba leo mchawi akinionea leo na mburuza kofi. Oh yes.
Vita vyetu ni vya kiroho. Piga kofi ya kiroho, buruza ngumi ya kiroho. Kuna mchezo hapo. Kuna siku unajua mimi naambiaga watu kuna siku kweli wachawi waga natuweza. Oh yes, all the time. Hata wewe umeomba kwa masaa 5. Kwa nini? Mungu waga anaruhusu. So kuna siku Mungu ataruhusu. Lakini hii kuonewa ya kila siku waga ni kuonewa mbaya sana. Hii ya kulishwa nyama kila siku waga ni kuonewa mbaya sana. Hii mtu anachukuliwa anaenda kulima mashamba. Analima shamba nzima yeye mwenyewe ameamka amechoka. Kazi ya kufanya ili asalishe familia anashindwa. Lakini amemlimia ulungile mtu huko shamba ambaye alujua atakulujua. Bwana Yesu asifiwe. So kuna wakati Mungu huruhusu mchawi kutuweza, kutupima imani, kutuweka katika tena njia sahihi, kutuamsha. Wakati anataka tuongezee maombi, wakati anataka tusilale, tuamke. Mungu anaweza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Silaha ni mtu ambaye hajavaa silaha, hajakamilisha silaha. Na silaha ya kwanza ni woga, especially watu wa Afrika. Watamshtua kwanza na ndoto leo, ya pili kesho. Wakiona ameshtua, akili yake anapofika chumbani, moyoni mwake anaenda, Bwana nisaidie, analala. So ameteketeza, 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 lakini pale ambapo sasa anakaribia kulala, hata asikie ka tayari ameanza ku move, ameanza kutikisika. Na usiku anakuja tu kujikuta wanamletea huyu mjamaa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Woga. Woga ni silaha mbovu. Woga ni silaha ya shetani. Mungu sio muoga. Lazima tumuige Kristo. Haleluya. Kristo hakuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kristo sio mwoga. Kristo ni Alfa, Kristo ni Omega, mwanzo na mwisho. Kwa maana tupambani na binadamu. Haupambani na huyo mchawi. Unapambana na pepo ambazo huyo mchawi anatumia. Bali tunapambana na tawala na mamlaka na nguvu za ulimwengu huu. Hata kama uone mchawi huyu waga ni gwiji au uchawi, huyu waga ni nini, huyu ni konki huyu. Eleweni ya kwamba huyo mchawi hana nguvu yoyote ile bila hizo pepo kumwezesha. Sisi nao vile vile hatuna nguvu yoyote ile bila Roho Mtakatifu kutuwezesha. Na kuna wengine Wakristo wapumbavu ambao waga wanaweka lalamiko eti wewe kama mtu ni Mkristo sasa kwa nini wamuone na mchawi? Well, kama Kristo alikuwa ni Kristo, wewe kwanza wewe tu ni Mkristo. Kuna Kristo mwenyewe. Kama Kristo alikuwa ni mwana wa Mungu, pia alikuwa ni Mungu katika umbile la kibinadamu. Haribo shatara sekandaraba. Ni aje Ibilisi alipata uwezo wa kumchukua na kumpeleka huku, kumpeleka huku, kumpeleka huku ili kumjaribu? Alafu wewe Mkristo, kuna Kristo mwenyewe ambaye alijaribiwa na Ibilisi. Sasa wewe Mkristo ndio ukose kujaribiwa. Yaani kuna watu wana akili za kipumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Kulishwa usiku, kulima mashamba, nawezaje? Acha kulala na oga. Omba maombi kwa furaha. Omba maombi umeshambulia. Hapana tu ndio ambao umeshambuliwa. Niliwapa tu story hii, nimevamiwa na wachawi just a few days ago. Mmoja amenishika humu, mwingine akanishika humu, walitaka kunipeleka sehemu. Lakini aliponishika nilikuwa nanena kwa lugha na ora boshara ila America, America, wule kabisa. Mwisho swali kimbia. Bwana Yesu asifiwe. Hoga. Hoga. Ni bora uwe na hasira kuliko uwe na hoga. Ni bora uchukie. Biblia inasema kwamba ayachukiaye maovu. Biblia inamuhimiza mtu ambaye anayachukia maovu. Kwa hiki kinyama kimeanguka. Biblia inasema Bwana anafurahi ambaye anayachukia maovu. Hori sepa. Asante Bwana Yesu. Hoga. Jambo lingine la pili, madhabahu. Yaweza kuwa umejiunganisha na madhabahu ya giza bila kujua. Unatoka kwenye kanisa la giza bila kujua.
Unashiriki pamoja na waumini wa giza bila wewe kujua. Na kuna wengine ambao anajua kwamba amejishirikisha na waumini wa giza, ataendelea endelea tu. Unakuta anaingia na watoto wake ibadani, yule ni mchawi yule. Msimkaribie yule, yule ni mchawi yule. Lakini tunaambiaga wachungaji, unakuta hata mchungaji ndio anaongea ya maneno. Ai, kanisa mmejaa wachawi. Na ni kanisa, yeye ndiye mchungaji. Kama unajua huyu hao ni wachawi, kwa nini usiwatoe? Kwa sababu sisi lazima tuwe watakatifu, hatupaswi kuwa na ibada pamoja na wachawi. Mtu akiwa ni mchawi, Bwana akifunua mara mbili mara tatu, fukuza huyo. Kuna mawasiliano gani kati ya nuru na giza? Bwana Yesu asifiwe. Asante Bwana kwa nafasi hii, kwa kutulisha neno lako. Pokea sifa na utukufu kwa jina lako takatifu.